Na ukiangalia hii ndo shaft ambayo imeenda kilomita 1.2.
Tunaenda, mimi naenda. Kofia ziko
Sasa lazima tuvae kofia na tunawapa na tochi.
lete.
Twende
Tusogee kwanza hivi tujuane wanaotaka kwenda.
Twende pale.
Tusogee.
Wakiruhusu tunaenda mpaka kule
Gari huko naanguka. Huko hapana kitu huko tanguka. Simama katikati, katikati. Unashuka? Hapana, mimi nilikuwa huko. Kupiga picha na unaweza kusimama, sio shida. Ukiona umeyumba kuna cheni za kushika.
Mimi nakaa wewe.
Hapa mkisikiliza hii hapa inaendeshwa kwa international signal.
Sogea sana. Sawa. Sasa tunatembea kilomita 1.
Mpe nani, mpe be.
Nani mkono?
Ngoja.
Sisi hapa kazi tunafanya masaa 24 kwa shift.
Hadi usiku.
Shift ya usiku na shift ya mchana. Kuona watu hawa wa mwanzo wanaofanyia kazi, unaweza kuona wanaofanya kazi.
Ukisimama ukiegemea hapa unapata
Na migodi kama hii, sisi kama wabunge tunahitaji kuishauri serikali kwamba kama Mtanzania wa kawaida ameweza kuinvest vitu ambavyo wazungu walikuwa wanafanya, sasa ni vizuri serikali ikachukua hii migodi ya wazawa ya
Kwenye mambo haya wana play part gani katika kuweka maendeleo haya?
Kitu kama hiki ni wasomi wachache sana wanaweza kuinvest. Mimi na imani investment hii iliyofanywa pamoja na kushirikisha wasomi, lakini mwenye wazo hili ingia kuona ni namna gani Watanzania tunaweza tukiwezeshwa.
Nadhani kitatembea takriban dakika 13. Kwa hiyo hapa tulipo tuko umbali wa mita 350.
Dakika moja
Tumebakiza takriban mita 600.
imetosha. Unaweza kumpa signal tukarudi.
Ngoja tumalize tu.
Wewe twende tutafika.
Haya mapambo ndio visima vya maji. Njia ya kwenda mgodini tunapita hapo. Hapa ni kwa miguu. Huku kuliko baki kwetu tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo tunatembea, tunazunguka hivi, tunafanyia kazi maeneo. Lakini huu ndio ule mwamba ambao sasa wenyewe tunaotafuta Watanzania uko hapa.
Ndio huu hapa.
Ndio.
Katani hatushuki.
Sawa, wewe usishuke. Mimi niko Apollo huku nishindwe kukutana na washikaji. Lazima video iseme.
Nani?
Huku kuliko baki kwetu tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo tunatembea, tunazunguka hivi, tunafanyia kazi maeneo. Lakini huu ndio ule mwamba ambao sasa wenyewe tunaotafuta Watanzania uko hapa.
Migodi. Pembeni yenu ni mbunge wa Mtwara. Anaitwa Mr. nani? Jitambulishe.
Geologist, mtaalamu wa miamba. Na huu mgodi wa Franoni, hii shaft mpya tulioichimba ina umbali wa kilomita 1 na mita 200 ambao mwisho wake unaonekana pale chini, lakini hapa tulipo tuna takriban kilomita 1.1. Tunatumia umwendo wa dakika 13 mpaka kufika hapa kwa kutumia kiberenge. Kwa dakika 13 kuja, dakika 13 kurudi juu. Na kiberenge hiki, tuna kiberenge kingine kinaitwa kibasi ambacho kiko kule chini, kinafungwa hapa nyuma kwa ajili ya kubebea wachimbaji. Lakini hiki mara nyingi kinatumika kubebea udongo. Kinapandisha udongo na umbali utakuwa ni huo huo na muda ni huo huo. Huu mgodi unamilikiwa na Watanzania wote. Wako wakurugenzi watatu, wote ni Watanzania.
Nini maoni yako sasa kwa serikali na Wizara ya Madini jinsi ambavyo wameweza kuwasupport katika kufanya hii?
Mimi niseme kama nilivyotangulia kusema awali, tumepata ujasiri baada ya Mheshimiwa Rais kuonesha kwamba Watanzania kumbe wanaweza. Sisi tukapata ujasiri, maana huu mgodi wenyewe tumeanzisha ndani ya kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Tumeanzisha takriban miaka 4 iliyopita, 5 iliyopita. Kwa hiyo sisi kwa sababu hiyo tunaona kwamba sasa tunao uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya hiki. Tunatarajia sasa mgodi wetu ndani ya miaka 3 ijayo uwe mkubwa kuliko unavyoona hivi. Ukija pengine siku nyingine utashangaa kuona mgodi ni tofauti na ulivyo sasa. Malengo yetu makubwa, tunataka tusiishie kuchimba ndani ya mipaka ya nchi yetu. Tuangalie na fursa za mipaka nje ya mipaka ya nchi yetu.
Mnachimba nini zaidi?
Sisi hapa tunachimba Tanzanite, lakini pia tuna migodi tunachimba Spinel Mahenge.
Tutakachotoka nacho hapa, kwa sababu sisi ni watetezi wa Tanzania wetu kule hawafiki, wametupa fursa sisi ya kwenda kuwasemea yale ambayo wanayafanyia kazi huku. Kwa hiyo sisi tukiwa kama kamati ya nishati na madini tumeona kwamba mazingira yote wanayofanyia kazi tumeyaona, na tutakuwa wa kwanza kuweza kuwatetea wale wananchi ambao wanafanya kazi huku. Lakini pia tukishauri serikali kuweza kuwekeza zaidi katika masuala ya migodi ili kuweza kuwainua kiuchumi, lakini pia kuipatia pato kubwa la nchi na kuwawezesha wale wawekezaji wa ndani ya nchi ili waweze kusaidia Watanzania katika mambo tofauti. Lakini pia katika maeneo mengine tunashauri kwamba maeneo ya uchimbaji na maeneo mengine ya uwekezaji wapewe fursa zaidi wale wenyewe wenyeji, namaanisha kwamba Watanzania wenyewe wapewe fursa ili waweze kutengeneza mazingira ya kipato, lakini pia waweze kutengeneza nchi yetu, kwa sababu tutakapompa mgeni hatuwezi jua yeye anafanya nini, lakini sisi wenyewe ndio ambao tuna uchungu wa nchi yetu na tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya maslahi yetu, lakini pia na maslahi ya taifa.
Moja, nimeona kazi kubwa ambayo imefanywa na Watanzania. Kwa kweli sikutarajia kama Watanzania wanaweza kufanya kazi ngumu, maana kwa namna tulivyotembea hapa unaona tuna sweat hapa. Hii si kazi ndogo. Ushauri wangu kwa serikali kuona namna gani wawekezaji hawa wa Kitanzania wanaongezewa mitaji, kwa sababu hii kazi japo wenyewe wanajiita wawekezaji wadogo, lakini kwa mimi ambayo nimejaribu kufika, hii ni mara yangu ya tatu nafika hapa, nasema hawa ni wawekezaji wakubwa ambao serikali inapaswa kuwaunga mkono kwa kuwapa mitaji, kwa kuwakopesha mitaji ili waifanye kazi kwa ufanisi zaidi.
Nishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuwapa nguvu na kuwapa morali wachimbaji wadogo. Mwanzoni wachimbaji wadogo tulikuwa tunaonekana kama vibaka kwenye nchi, waliothaminiwa ni wazungu. Lakini tulipomwomba Mheshimiwa Rais akakubali kukutana na wachimbaji wadogo kule Dar es Salaam, akatusikiliza wakiwemo wachimbaji wa vito, dhahabu na madini mengine, akapunguza kodi na akatupa moyo na akaweka utaratibu wa kwamba maleseni, zamani ilikuwa ukipata maeneo kama hivi, ukipata Tanzanite wanakuja wazungu na leseni, lakini sasa akasema wachimbaji wadogo wachimbe kokota ambako wanaona madini. Na hii ni mifano mizuri sana. Tunayo migodi mikubwa ya dhahabu ya wazawa, lakini mimi kwenye mgodi huu ambao tumetembelea leo na waheshimiwa wabunge, tumetumia zaidi ya dakika 13 kushuka chini kwa kiberenge. Ukiondoa uchimbaji na uzalishaji, hii teknolojia peke yake ambayo imetumika hapa, na kwa briefing tuliyopewa hakuna mzungu. Hawa ni mainjinia wa Tanzania, wamechomelea wa Tanzania, wamechoronga wa Tanzania, wanafanya investment wa Tanzania. Hiki ni kitu cha kujivunia sana, na Mheshimiwa Rais tunakupongeza sana sana. Tunaona na uwatume siku moja na wataalamu wako, wasaidizi wako waje watembee huku chini waone vijana wanavyofanya kazi. Kiberenge hiki serikali inaumiza vichwa kuleta Waturuki kuja kujenga reli ya mwendokasi, wakati huku kuna reli imejengwa na vijana wazuri tu wachapakazi, wala sio wageni. Hivi ni vitu vya kujivunia. Ukiondoa uchimbaji huu, uwekezaji na design na mipango iliyofanyika hapa, wazungu wanao wanatakiwa waje waone kwamba yale anayoyazungumza Mheshimiwa Rais tunayaishi. Huu ni uwekezaji mkubwa sana, huwezi kulinganisha na kiwanda cha mchele. Wanampeleka rais kwenda kufungua viwanda vya mpunga, viwanda vya nini. Huu uwekezaji, jiulize, kutoka kilomita 1.5 mwambo umetobolewa likatengenezwa barabara. Hiki sio kitu kidogo, na ni mfano mzuri wa kuigwa. Na sisi kama kamati, nimefurahi wabunge wenzangu kuniunga mkono kushuka chini kuona hali halisi, ili tunapozungumza kule bungeni Watu wengine wanaonaga kama tunaongea comedy, lakini leo umeona, tena bahati nzuri tumeshuka na wabunge wa kina mama wameona, ili hata kama akitoka huku Mwanapolo akitongoza huko nje, msiwape bei kubwa sana, kwa sababu utafutaji wa hela ni mgumu na nyewe wenyewe mmejionea.
Wizara sasa unaonaje uwezeshaji wake kwa wachimbaji hawa wadogo?
Ya hatua walionayo wizara ni nzuri. Haya mambo ya hata ya kuzitembeza kamati kwenye migodi midogo hayakuwepo zamani. Lakini sasa tunapoletwa hivi, ina maana tayari wao watu wa wizara walishakuja, walishaona, wametuleta na sisi ili tusapoti hata wanapoomba bajeti za kusaidia wachimbaji wadogo, tusiwe na maneno mengi ya kupindisha bajeti yao. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Na wachimbaji wakubwa kama hawa, vijana wabunifu kama hawa, tunaweza kuwatumia. Kwa mfano Tanzanite 1 kule main shaft kumefungwa, tusifikirie kuweka wageni hawa hawa. Kama ameweza kuchimba huku kwa kubahatisha na sehemu yenye mali nyingi ipo, kwa nini tuwape wazungu? Huyu akipata hela atajenga Moshi, atajenga Ngara, atajenga Zanzibar, hela itazunguka hapa hapa. Kwa hiyo hata ile migodi mikubwa ambayo tulifikiria kuwapa wazungu, tuwapatie wazawa kama hawa. Na sisi wenyewe tumeona huu ni uwekezaji mkubwa sana kwa kweli, mkubwa mkubwa. Unaweza ukajiuliza haya mawe yametobolewa na nini? Sio miujiza. Hii ni barabara na anaweza akaongeza mwendo. Na uzuri tuko na afande ameona mambo yalivyo. Ili hata afande ukiona Mwanapolo kule nje anakajiwa ka 10,000 anapigwa, uambie zinakotoka ni kama hivi. Tunapata shida sana kutafuta hela wachimbaji wadogo. Lakini kwa kasi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 tutachimba zaidi hapo.
Asante sana.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa sehemu ya safari hii. Mimi jina langu naitwa Salim Musa Omar, ni mbunge wa jimbo la Gando kule Zanzibar. Kiukweli leo mmejionea makubwa sana yanayotendwa na Watanzania. Mara nyingi tulikuwa tushazoea kuyashangaa wanaofanya wageni, lakini leo tumejionea uwekezaji huu mkubwa, ingawa jamaa amesema pale wao ni wachimbaji wadogo, lakini mimi sitaki kuamini hivyo. Hii ni investment kubwa ya mabilioni na ni lazima tuwape saluti yao. Kikubwa ninachotaka kuishauri serikali ni kwamba iendelee kuthamini maslahi ya wananchi, wawekezaji wa ndani, lakini pia ni washauri wawekezaji wa ndani kuwekeza ndani ya nchi baada ya kuweza kupata income yao.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.